Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
E bana, mambo vipi mda wa soka? Hii ni Winner Media. Asante kama utakuwa tayari umeshabonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako hii. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu punde tu tunapoziweka katika chaneli yako hii ya Winner Media. Ila kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kuitazama chaneli yako hii ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi tena kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, kitu rahisi kabisa ambacho wewe unapaswa kufanya ni kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu moja kwa moja pindi tunapoziweka tu katika chaneli yako hii ya Winner Media. Fanya hivyo sasa ili wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu za michezo popote ulipo hapa duniani. E bwana, unafahamu ubora wa timu ya soka wa Young African, mabingwa hawa wa kihistoria hapa nchini Tanzania mara 27, na mpaka sasa wao ndio wanaongoza msimamo wa ligi kuu hapa nchini Tanzania na wamekuwa unbeaten, hawajapoteza mchezo wowote ule chini ya kocha wao Nasreddine Nabi. Leo wana kibarua kigumu kabisa dhidi ya Polisi Tanzania. Sasa kocha Nabi ameweza kuweka wazi kikosi ambacho kitaanza dhidi ya Polisi Tanzania leo hii. Golini anasimama Msheri. Hatuna shaka na uwezo wa Msheri na ndio maana kocha Nasreddine Nabi ameweza kumpa nafasi ya kuanza katika mchezo huo. Msheri amesajiliwa siku si nyingi katika timu hiyo akitokea timu ya Mtibwa Sugar na ameweza kupata nafasi ya kuaminiwa na ndio maana kocha Nasreddine Nabi amempa nafasi. Namba 2 anasimama Jumaa. Huyu ni mmoja kati ya mabeki wazuri kabisa kusajiliwa katika klabu ya Young African akitokea Congo na amekuwa na kiwango kizuri na ndio maana kocha Nasreddine Nabi anampa nafasi ya kuanza katika mchezo huu. Namba 3 hapa anasimama mmoja kati ya mabeki bora kabisa katika nchi hii ya Tanzania. Hapa si mwingine, namzungumzia beki kiraka huyu Yasin Mustafa. Uwezo wake hatuna shaka naye na ndio maana kocha Nasreddine Nabi anampa nafasi ya kuanza katika mchezo huo. Namba 4 anasimama Dickson Job. Dickson Job pia ni mmoja kati ya mabeki bora kabisa kuwahi kutokea katika klabu ya soka Young African na amekuwa na msimu mzuri kwa sasa na ndio maana kocha Nasreddine Nabi anampa nafasi ya kuanza katika mchezo huu muhimu kabisa dhidi ya Polisi Tanzania. Namba 5 anasimama team captain, hapa si mwingine namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Kiwango chake hatuna shaka naye na ndio maana amepewa beji kabisa ya kuwa captain. Bakari Nondo Mwamnyeto ndio atakayesimama namba 5 na kocha Nasreddine Nabi ameweza kumpa nafasi ya kuanza kutokana na umuhimu wa mchezo huo. Namba 6 anasimama Khalid Aucho. Huyu ni mmoja kati ya viungo wazuri kabisa ambao timu ya soka ya Yanga ameweza kumsajili na amekuwa na kiwango bora kabisa tangia afike katika klabu hiyo, na kocha Nasreddine Nabi anaujua uwezo wake na ndio maana anampa nafasi ya kuanza. Namba 7 anasimama Jesus Moloko. Uwezo wake hatuna shaka naye, mashabiki wa Yanga nadhani wanajua uwezo wake na kocha Nasreddine Nabi anauelewa uwezo wake na ndio maana anampa nafasi ya kuanza katika mchezo huu dhidi ya Polisi Tanzania. Namba 8 anasimama Zawadi Mauya, mtoto wa Morogoro huyu, naye hatuna shaka na uwezo naye na ndio maana kocha Nasreddine Nabi anampa nafasi ya kuanza dhidi ya Polisi Tanzania kutokana na umuhimu wa mchezo huu. Zawadi Mauya ana kiwango kizuri kabisa na ndio maana kocha anampa nafasi. Namba 9 anasimama Feston Mayele. Ukizungumzia kwa sasa washambuliaji ambao wanafanya vizuri kabisa katika ligi kuu hii hapa nchini Tanzania, huwezi kusahau kumtaja Feston Mayele. Ni mmoja kati ya mastreka wanaofanya vizuri kabisa katika klabu ya soka ya Young African, na kwa nini akae benchi wakati ana kiwango bora kabisa? Na ndio maana kocha Nasreddine Nabi ameweza kumpa nafasi. Namba 10 hapa namzungumzia Faisalim Abdallah Feitoto. Huyu ni mmoja pia kati ya viungo bora kabisa kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Ana msimu mzuri kabisa katika nchi hii ya Tanzania na klabu ya soka ya Young African, na ndio maana kocha Nasreddine Nabi anampa nafasi ya kuanza dhidi ya Polisi Tanzania katika mchezo muhimu kabisa wa ligi kuu. Na kama unavyofahamu timu ya soka Young African mpaka sasa wao ndio wanaongoza ligi kuu nchini Tanzania na wamekuwa unbeaten, hawajapoteza mchezo wowote ule mpaka sasa. Namba 11 anamalizia Saido Ntibazonkiza, ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kusajiliwa katika klabu ya soka Young African, na amekuwa na msimu mzuri kabisa katika timu hiyo, na ndio maana kocha Nasreddine Nabi amempa nafasi ya kuanza. Na hicho ndio kikosi cha Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Ulikuwa na mimi Prince Mtia.